The word of God is truth. The word of God is light. The entrance of God's word to your heart will change your life. Oh, yeah, receive it and let it guard your heart. Speak it and do it, and it will turn your life around. With the Rhapsody with Helen, ignite your life today. Rhapsody with Helen, ignite your life today.
Shalom. Kipekee kabisa napenda kukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya uhakika. Leo ni Ijumaa ya tarehe 13 ya mwezi wa 9 ya mwaka 2024. Asante Mchungaji Chris Oyakhilome kwa ujumbe wa neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya uhakika. Ninakushukuru sana mchungaji. Ujumbe wetu wa Rhapsody ya leo una kichwa kinachosema shabaha ni nafsi za wanadamu. Shabaha ni nafsi za wanadamu. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kwenye kitabu cha Injili ya Mathayo Mtakatifu sura 18 mstari wa 11. Neno la Mungu unasema, kwa maana mwana wa Adamu alikuja kukiokoa kilichopotea. Wow. Mchungaji anaanza kwa kusema jambo la muhimu zaidi kwa Mungu ni roho za wanadamu. Ndiyo sababu Yesu alikuja na kuutoa uhai wake. Yohana sura ya 3 mstari wa 16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Haleluya. Hakuja kwa ajili ya ukombozi wa milima, vilima na mimea mizuri ya duniani. Uumbaji huu ingawa ni wa ajabu na wenye thamani kwa Mungu, haikuwa shabaha ya mission ya dhabihu yake. Alikuja kuwaokoa wanadamu, wanaume, wanawake, wavulana na wasichana. Maisha yake, mauti na ufufuo wake, vyote vilikazia juu ya wokovu wa wanadamu. Tendo hili la upendo linakazia thamani kubwa sana ambayo Mungu anayo kwa kila mtu. Ni lazima tuwe na hilo mioyoni mwetu na tuishi siku zote tukiwa na ufahamu kwamba kila mwanadamu ni wa muhimu kwa Mungu. Haleluya. Mchungaji anaendelea kusema, ikiwa utaishi na ufahamu huu, itaamua miingiliano yako na watu, maamuzi na vipaumbele vyako. Itakusukuma kuishi kwa kusudi, ukijua kwamba kulingana na maandiko kuna idadi dhahiri ya roho ambazo lazima zirudishwe kwa Bwana kabla ya unyakuo wa kanisa. Kwa hiyo uinjilisti unakuwa mapigo ya moyo wako na mtindo wa maisha yako. Haleluya. Endelea kuwa na shauku na hari katika kushiriki Injili na wengine. Jitolee muda wako, nguvu na rasilimali zako kwa hilo. Tambua thamani adhimu ya kila nafsi na azimia kuona wanatimiza hatima ya Mungu kwa ajili yao. Omba kwa bidii kwa ajili ya wokovu wa nafsi kote duniani. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji anahitimisha kwa kusema, kumbuka Biblia inasema Mungu hapendi mtu yeyote apotee, bali wote waifikie toba. Hii ni waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 9. Hivyo pamoja na kuhubiri Injili kwa bidii, na kwa hari waombee wale ambao bado hawajamjua Bwana, kwamba nuru ya Injili utukufu wa Kristo ipate kuangazia kwa Injili ya wokovu wao, ikishinda giza, ibada ya sanamu na udanganyifu. Haleluya! Kuna sala hapa utanifuatisha. Sema: Baba mpendwa, wakati watoto wako kote ulimwenguni wanapotoka kwenda kuhubiri Injili leo, mioyo ya wanadamu iko wazi kupokea ujumbe wa Injili kwa ajili ya wokovu wao, wakombolewe kutoka katika utawala wa Shetani na kuingia katika ufalme wa Mungu. Ninatangaza kwamba katika kila taifa duniani, kila upinzani dhidi ya Injili umevunjwa na nuru ya Injili tukufu ya Kristo inang'aa kwa uangavu ndani ya mioyo ya wanaume, wanawake, wavulana na wasichana kwa mavuno mengi ya nafsi katika ufalme. Katika jina la Yesu, amina. Wow. Ninaamini Rhapsody hii imekubaliki. Hivyo kipekee kabisa ninakualika umfanye Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako kwa kuomba sala hii kwa sauti. Sema: Ee Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamini alikufa kwa ajili yangu. Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Ninaamini yu hai leo. Ninakiri kwa kinywa changu kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake ninao uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kwa kuiokoa nafsi yangu. Sasa mimi ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Hongera sana. Sasa wewe ni mwana wa Mungu. Kwa mafunzo zaidi utasoma Yohana sura ya 3 mstari wa 16 na 17, Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 na Timotheo wa kwanza sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa 4. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja na mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili. Tafadhali jipatie nakala yako ya Rhapsody ya Uhakika katika hard copy. Tuna nakala za hard copy kwa ajili ya watu wazima, kwa ajili ya vijana na kwa ajili ya watoto wadogo. Kwa msaada zaidi, tafadhali tupigie simu namba 0766 444 996. Haleluya, umebarikiwa sana.